Nchini kutokana na kuchelewa kwa mishahara yao. Ukiangalia wao pia wapo katika ile orodha ya kwamba hawajaweza kulipwa mishahara yao, hivi kwamba basi siku ya jana wale viongozi wa ama wale the officials wa KMPDU waliweza kufanya mazungumzo pale, na baada ya kufanya mazungumzo wakaiweza kuipea serikali siku 7, ambazo siku 7 hizo basi watakuwa wanasubiri serikali iweze kulipa fedha zake, la sivyo basi watakuwa wanaingia mitaani na kuweza kuandamana tena. Unaona, manake hiyo anasema kwamba tayari mishahara yao ya mwezi wa 3 bado haijaweza kuwasili, kufanya kwamba basi utendakazi wao unakuwa upo chini zaidi. Kwa hivyo kwa sasa wameweza kuipea serikali siku 7 iweze kutekeleza matakwa yao, na hii ni kutokana na hali ambayo hapa nchini basi kumekuwa na ukosefu wa fedha. Fedha zimekuwa ni kidogo hivyo kwamba pia kaunti zinakuwa zinalalamikia hali hiyo kwamba fedha hakuna. Kuna wafanyikazi wengine wa serikali pia nao hawajaweza kulipwa, wafanyikazi wa serikali za kaunti hawajaweza kulipwa, serikali za kaunti pia nazo hazijaweza kupata pesa. Kwa hivyo kwa sasa basi madaktari wameweza kusema kwamba watakuwa wanaandamana hapa nchini kutokana na kuchelewa kwa mishahara yao, ili hali wengine pia wanakuwa wanafanya kazi katika mazingira ambayo hayapo duni. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo madaktari wanakuwa wanayalilia. Ni siku ya jana walikuwa wakihutubia wanahabari kuhusiana na suala hilo la ucheleweshaji wa mishahara yao pale, wakitaka mishahara yao iweze kufika haraka. Lakini pia Rais Ruto tuliweza kumsikia siku ya jana akisema kwamba kwa wale ambao hawajaweza kupokea mishahara yao, basi kwa sasa ndani ya wiki hii watakuwa pale wanapokea mishahara yao haraka zaidi. Hakuna mtu ambaye atakuwa pale analilia kwa kukosa mshahara wake. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo yanakuwa yanazungumziwa katika gazeti hili la The People's Daily katika ukurasa ule wa pili. Hii ni kutokana na kuchelewa kwa mishahara ya wafanyikazi wa umma. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ilivyo. Huku tunapata maandamano ya kwamba watu wanahitaji service zifunguliwe, huku tunaona maandamano ya wengine hawajaweza kulipwa mishahara. Hii ni ishara ya kuwa basi serikali ipo katika njia ambayo inahitaji iweze kutekeleza masuala muhimu, la sivyo basi hali itazidi kuwa mbaya zaidi hapa nchini.